Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika channel yetu ya Kiswaga Media. Leo tunazungumza michezo. Mimi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na Said Sabin. Said, mambo vipi?
Safi sana.
Uko vizuri?
Sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Kiswaga Media unaweza kuicheck kupitia akaunti yake ya YouTube Kiswaga Media, lakini vile vile unaweza kuicheck kupitia Instagram, TikTok pamoja na Facebook @KiswagaMedia. Lakini bila kusahau sisi tumeshikwa mkono na Kiswaga Insurance. Wanakuambia bima chap kwa haraka. Wanapatikana Mwenge ITV hawa, unaweza kucheck kupitia namba yao ya 0715 1710. Bwana Saidi, dirisha dogo lilifunguliwa tarehe 15 Disemba na linategemea kufungwa tarehe 15 Januari.
Yo. Ndio.
So far habari ambazo ziko mjini, tukitua pale mitaa Twiga na Jangwani, kwamba kuna mabadiliko kidogo ambayo yamefanyika na yanaweza kufanyika. Mpaka sasa inasemekana Allan Okello, mshambuliaji kutoka nchini Uganda kule The Cranes, huenda akatua mitaa ya Twiga na Jangwani, na kuna uwezekano vile vile wa Depu forward kutoka Angola huyu akatua pale Jangwani vile vile.
Yeah. Yeah.
Lakini so far ambayo habari imeshakuwa confirmed ni Emmanuel Mwanengo,
Emmanuel Mwanengo.
Mwanengo mshambuliaji kutoka TRA United ambaye ameshamaliza mkataba wake na TRA na ameshatua mitaa ya Jangwani na wameshamtambulisha rasmi mpaka sasa.
Yeah.
Na kuna uwezekano vile vile wanasema Musa Barakonte na Celestine Oku huenda wakatolewa kwa mkopo.
Ndio. Musa Barakonte na Celestine Ecua.
Huenda wakatolewa kwa mkopo. Na vile vile Frank Asink, yule beki wa nyuma pale, uweza naye akatolewa kwa mkopo kumpisha Yao Kouassi Attohoula. Tuyaangalie maingizo hayo hapa. Unadhani Yanga dirisha kubwa waliofanya usajili hayajawalipa, wameamua kubadilisha? Na kama wamebadilisha, kwa nini wamebadilisha wachezaji wengi kidogo?
Dar es Salaam Young Africa katika dirisha lililopita majira ya joto, sajili zao nyingi zilifeli.
Ndio.
Yaani sajili nyingi zilikuwa za kawaida sana. Unajua miaka mitano ya nyuma iliyopita Dar es Salaam Young Africa walikuwa na timu tishio sana kwa maana ya quality players. Hapa tunamwongelea mtu kama Stephane Aziz Ki, tunamwongelea mtu kama Clement Mzize, Pacome Peodoh Zuzu, tunamwongelea Khalid Aucho, si ndio? Yao Kouassi Attohoula. Walikuwa na aina ya timu ambayo ilikuwa na quality kubwa sana, kina Fiston Kalala Mayele, si ndio? Akina Yannick Bangala, si ndio? Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo ilikuwa ikifanya signing zake au sajili zake zilikuwa bora kweli kweli. Sasa kwa msimu uliopita tuliaminishwa kuna wachezaji wamekuja ni AI, kwa maana wana akili mnembe, kwa maana artificial intelligence.
Akili mnembo.
Lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unaweza ukamsifia mtu, lakini tutakuja kumtazama katika uwanja.
Uwanjani.
Lakini mechi ya kwanza, mechi ya pili, na watu wanaweza kusema kabisa yule mchezaji ni mchezaji wa kawaida sana. Wachezaji wengi ambao Dar es Salaam Young Africa waliwasajili hawajawalipa kile ambacho watu wengi walikuwa wametarajia. Na hapo umeangalia mtu kama kina Celestine Ecua, kina Mohamed Doumbia, ni wachezaji wa kawaida, yani average player.
Musa Barakonte.
Unajua Dar es Salaam Young Africa ilisha set standards. Ni hata ule wakati ambao Simba Sports Club walikuwa na wachezaji bora sana kiwanjani, wakina Luis Jose Miquissone, wakina Clatous Chota Chama, wakina Pape Ousmane Sakho, si ndio? Wakina Pascal Serge Wawa, si ndio? Kwa hiyo kuna wakati hizi timu zinakuwa na wachezaji bora sana. Kwa hiyo ikija kuleta wachezaji ambao wako chini ya kiwango, inakuja kuwatafuna wao wenyewe, kwa sababu mashabiki wanakuwa wanajua hii sio quality ya kucheza Simba Sports Club, hii sio quality ya kucheza Dar es Salaam Young Africa. Na ndio kitu ambacho kinakuja kuwaumiza wachezaji. Kama huna quality hiyo, watu watakwambia kwamba mbona huyu hachezi kama Pacome, mbona huyu hachezi kama Chama, na ndio hapo unakuja kuonekana kama uko out ya kucheza Dar es Salaam Young Africa. Na ndio maana Dar es Salaam Young Africa kwa sasa wanaingia sokoni na wanahitaji kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao waliaminishwa kama wachezaji bora kiwanjani na hawapo hivyo.
Kwa point yako hapo Saidi ni kwamba wanaohusika na usajili walifeli.
Ya, kwenye football huwa inatokea. It's not a big issue kwa maana eti kufeli. Unajua watu wengi ukisema Dar es Salaam Young Africa walifeli kwenye usajili, wanaichukulia personal. Unajua mtu anaumia kwamba kwani tumefeli? Mtu anaweza taka aje akakutukana. Lakini kwenye football ni kitu cha kawaida. Vilabu vikubwa ulimwenguni vimewahi kufeli kwenye usajili. Sio tu kusema Dar es Salaam Young Africa imefeli, Simba imefeli. Hata Real Madrid kuna wakati wanafeli. Kuna wakati Real Madrid walimsajili Adebayor, si ndio? Akaenda ikawa ni flop, si ndio? Kuna wakati Manchester United walimsajili Djemba Djemba, akaenda akaflop. Manucho kutoka kwenye AFCON akitoka Angola akaenda akaflop. Kwa hiyo it's not the unasema kwamba it's a big deal. Walimchukua Eric Larsson United akafeli. Hata Arsenal kuna wakati walimchukua mchezaji alikuwa wa moto kweli kweli, Alex Sanchez, akaenda akaflop. Kwa hiyo kwenye football Kutoka Liverpool kwenda Chelsea, Fernando Torres akiwa wa moto kweli kweli, mpaka mashabiki wa Liverpool wakaenda wakachoma jezi zake, kwa maana kwa aina imeondoka, lakini akaenda kule Chelsea akaflop. Kwa hiyo kufeli kwenye signing kwenye modern football au kwenye mpira wa miguu ni vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo tukisema Dar es Salaam Young Africa walifeli kwenye usajili, mashabiki wa mpira, mashabiki wa Yanga waipokee, ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu.
Na kuna kitu unakuta mchezaji unaweza kama ulichozungumza hapa, anaweza kaa yuko sehemu fulani akawa anafanya vizuri, lakini akija sehemu nyingine unakuta hafanyi vizuri vile ambavyo umetegemea.
Yeah. Yeah. Na kwenye kufeli kuna vitu vingi. Kuna masuala ya mazingira, kuna mifumo, kuna pressure ya mashabiki.
Mfumo wa kocha.
Kuna wachezaji wengine hawajazoea kucheza kwenye ile pressure ya mashabiki. Unajua Simba na Yanga ukicheza mechi ukitoka mashabiki wanapewa mic wanakuongelea vibaya. Kuna mwingine sasa hajazoea hivyo vitu kutoka kwenye mechi kuongelewa, pressure kwa hiyo anatoka kwenye mchezo.
Pressure ile.
Upo kuna msimu hapa Simba Sports Club walimchukua mchezaji akiwa wa moto kweli kwa Nigeria, kaja hapa wakina Okejepha wakaflop. Inatokea kwenye football.
Lakini sasa Saidi, kwa Yanga wanaonekana wana wachezaji si chini ya watano ambao wote ni wa kigeni karibu hawa.
Yeah.
Sijaona mzawa pale. Si chini ya watano.
Yeah.
Ina maana huoni kama ni wachezaji wengi sana hawa?
Yaani kwenye
Ina maana angekuwa basi anawacha wawili mmoja, unasema kweli kuna maingizo mapya wanayarekebisha, lakini karibu wachezaji watano.
yeah, kuna wakati unasajili wachezaji wanane, mchezaji mmoja tu ndo anakuwa anaweza aka nani, wachezaji watano wakawa wamefeli.
Anaweza, yes.
Na hapo Dar es Salaam Young Africa unajua wanaenda kwenye michuano ya kimataifa na wanahitaji kuqualify kwenda robo finali kwa sababu msimu uliopita walishia group stage.
Yes. Yes.
So na Dar es Salaam Young Africa wanahitaji kurudia historia ambayo mbaya ambayo iliwachafua. Kwa hiyo lazima waingie sokoni kwa hasira, na hasira yao ambayo Yanga wanaitaka ni kuwaachia wachezaji ambao hawatawasaidia na wanataka kuingiza maingizo ambayo yatawasaidia. Wakina Maruf Shekei wanakuwa wanahusishwa hapo, wakina Damaro, lakini pia anahusishwa mchezaji kama kina Allan Okello. Allan Okello ni star boy pale nchini Uganda.
Kuna Depu yao wanarudi naye pale.
Utakumbuka yeah. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa wanahitaji kufanya improvement ya kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa.
Lakini moja ya changamoto ambayo unaiona nyingine kwa Dar es Salaam Young African, wameajiri kocha mpya. Kocha mpya huyu aliwakuta wachezaji ambao wa saizi wanatolewa, anatoa wachezaji wengine wapya. Unaionaje hiyo? Huyu kocha mpya anakuja na wachezaji wapya, wataweza kuclick ndani ya muda mfupi kupata ile rhythm ambayo watu wameizoea?
Inawezekana mwalimu yeye ndo amependekeza, kwa maana nataka wachezaji hawa hawa aina hii na hii na hii. Na unajua kwenye dirisha dogo ni ngumu sana kupata wachezaji ambao sahihi. Kwa hiyo it's look like kama wanaenda pia kubahatisha, si ndio? Lakini wachezaji ambao wanahusishwa kama mchezaji alikuwa anacheza Singida Black Stars, si ndio? Singida Black Stars wamecheza mchezo wa kimataifa, lakini pia ni timu pia ambayo ina pressure pia, ni timu kubwa.
Sahi. Ndio.
Amekuwa coach na Miguel Gamondi, ina maana technically mchezaji anakuwa yuko ana awareness na mchezo. So wakina Maruf Shakei mimi naamini wakiongeza paka na Allan Okello, Dar es Salaam Young Africa wanakuwa na maingizo sahihi, kwa sababu Allan Okello unajua hata kwenye michuano ya CHAN ambayo ilifanyika Kenya, Uganda na Tanzania alikuwa superb sana. Hata juzi amecheza vizuri, au ever alikosa penalty, lakini alikuwa mchezaji mzuri sana kiwanjani. So sajili hizo ambazo Yanga wanahusishwa ni sajili nzuri kwao.
Moja ya sajili ambayo watu wameisifia sana Yanga ni ya Mohamed Hussein Tshabalala. Ile ndo kila mtu naona amesema bwana Yanga hapa amelamba dume.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mohamed Hussein amecheza katika consistency kubwa takriban miaka 7 mpaka 10 akiwa na Simba Sports Club, na amecheza katika ubora wa high level akiwa na Simba. Michuano ya kimataifa amecheza sana. Kwa hiyo unapochukua mchezaji kama Mohamed Hussein au mchukui kama kotesti, tayari yeye amesha prove kwamba ni mchezaji ambaye amecheza michezo mikubwa, ana confidence kubwa, na hata ile experience yake ni wise. Kwa hiyo Yanga kumchukua Mohamed Hussein haikuwa betting, ilikuwa ni sajili sahihi kwao.
Kwa hiyo ndo sajili bora.
Ya, kwangu mimi so far walichukua mchezaji sahihi kwao.
Bwana, hii ni Kiswaga Media. Tumejaribu kuangalia Young Africans na sajili zao mpya ambazo dirisha dogo wamezifanya na yale sajili na wale wachezaji ambao wamewatoa katika kuziba nafasi zao katika hii sajili dirisha dogo ambalo wamelifanya. Kwa mastori zaidi unaweza kucheck kupitia account yetu ya YouTube @KiswagaMedia, lakini vile vile kupitia social media zetu Instagram, Facebook pamoja na TikTok @KiswagaMedia. Bila kusahau sisi tumeshikwa mkono na Kiswaga Insurance. Wanapatikana Mwenge TV nyuma ya ghorofa Dollar Tower. Unaweza kucheck kupitia namba ya simu 0715 1710 86. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, nilikuwa na Said Sabini. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.